Tunaungana na Ali Mufti aweze kutupitisha kwa yale ambayo yametokea katika mitandao ya kijamii au yale ambayo yanazungumzwa zaidi na zaidi. Mufti, mambo vipi?
Naam. Alhamdulillah sana, tupo vizuri.
Tuko vizuri? Mbona leo umeingia na tabasamu?
Ni kwa sababu nimekuwa nikiwafuatilia toka kipindi kinaanza.
Umefurahisha zaidi na nini Mufti?
Mjadala wenu mmechukua muda mrefu kidogo kumjadili Peter Shalulile.
Shashaman.
Yes, na kiukweli kwa yeyote ambaye amefuatilia kipindi tangu kinaanza na kama aliwasikiliza kwa uzuri, basi bila shaka atakuwa amepata kumfahamu kwa uzuri Peter Shalulile. Yeah.
Na deni alilopewa.
Na deni alilopewa nimewasikiliza vizuri sana.
Nilivyoona tabasamu la Mufti akasema ni yale aliyoyasikia na kuyatazama kutoka viwanjani. Nikawa nataka nijue Mufti amefurahishwa na yale ya Gharib Mzinga kuhusu Simba au amefurahishwa na, lakini kasema amefurahishwa na ya Jangwani au kote.
Na Jangwani.
Ngoja ngoja niweke vizuri risiti.
Yaani hapo Mufti ndio unamtaka ubaya, anaweza akakimbia hapa.
Ngoja niweke vizuri risiti.
Yeye kote.
Wewe umefurahishwa na ya wananchi kaka.
No, ngoja.
Uko vizuri lakini Mufti?
Tupo vizuri.
Uko vizuri?
Nasema nimefurahishwa kwa namna ambavyo nyinyi mlikuwa mnamchambua mchezaji mpya wa Young Africans
Shashaman.
Peter, sawa sawa.
Peter Shalulile. Lakini pia nimefurahishwa pia na namna Ghalib Mzinga amekichambua kikosi cha
Umeeleweka.
Umebalance.
Simba.
Kabisa kabisa.
Na nikwambie naungana na Ghalib Mzinga ambaye anasema yeye kwa mtazamo wake ameona kwamba Libasse Gueye ndio
Yes.
Amewaka.
yes amewaka, na ni kweli.
Na ni kama mwendelezo kwa Libasse itakuwa kwa kile eneo ambalo aliishia.
Bwana Libasse.
Yeah.
Lile goli aliyofunga tunamuita Osmania wa Bongo.
Dumbia.
Mpira ulitoka kwake Libasse. Nenda kaangalia namna alivyopiga ule mpira. Yaani kama vile yani ndio vitu vyangu vile.
Mufti, unaweza ukatupitisha kwa yale ambayo yamebamba zaidi kwa upande wa mitandaoni, yale ambayo yanazungumzika kwa ukubwa zaidi.
Yes.
Karibu.
Yes, kikubwa zaidi ambacho kina kwanza nakushukuru Ibrahim Kasuga kwa kunikaribisha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeungana tena leo hii, lakini nashukuru pia kuungana na Idi Nonga na kwa mara nyingine Mboduke.
Mungu mwema.
Yeah.
Small small details. Siku nyingi sana hatujakutana katika seti, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana leo hii.
Naam, kweli.
Kwa hivyo twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni tuone na kwenyewe huko kuna habari gani. Hakuna kikubwa ambacho kinazungumzwa sasa hivi zaidi ya Simba Day, lakini pia Yanga Day. Tupo katika wiki za timu zote hizi mbili wana wiki zao, na hizi picha ambazo unaziona hapa ni kutoka Kahama ambako yes tayari Young Africans imekwisha tua kule na mapokezi yake kiukweli ni mazito kweli kweli.
Kahama yeye.
Ukitaka kuthibitisha hilo basi pita katika kurasa rasmi za Young Africans utaona kile ambacho kinaendelea kule, na wenyewe wanasema tumewasili uwanja wa ndege wa Kahama na moja kwa moja tutaanza safari ya kwenda Bukombe. Vizuri kabisa, Hassan Ahmed mtangazaji kinara ametuonesha uwanja ule wa Bukombe kuanzia ndani mpaka nje.
Bukombe. Kwa hiyo Mufti, hapo Yanga inaonekana hiyo slide ina picha nyingi sana.
Kiukweli.
Kwa hiyo ka slide
Of course. Yeah, yani
Ona.
ukaona tuwekee Freddy.
Huyu hapa Fred Ngoma huyu.
sasa yes ni kweli Fred Ngoma. Na kuna watu walikuwa wanatamani hayupo huyu, kwa mfano huyu anasema Shashaman anauliza yupo wapi? Huyu hapa comment hapa hayupo kwenye picha.
Sasa hajaonekana kwenye picha.
Sasa sijui labda
Uchovu na safari.
Usiku tukaema.
inawezekana uchovu, inawezekana labda sijui kama wameenda naye
Jana walikuwa naye Jangwani pale.
Jangwani, alafu ndo amefika tu, maana yule alifika tu and then wakampeleka makao makuu na sijui kama wameenda na
Amefika tu. Watu wameanza kuomba risiti mapema sana.
lakini kikubwa ukipita katika ukurasa wa Young Africans utamwona Allan Okello yupo,
Yeah. Allan Okello, yes.
Star boy.
Starboy bwana yupo,
Starboy ni maana alikuwa na Maxi.
yes, Mzize yupo, Dickson, yes, Dickson Job ndo nilikuwa naelekea huko.
Dickson Job nimemuona.
Wachezaji ambao msimu uliopita hatujawaona kwa kiasi kikubwa, lakini wapo na watu
Kwa na majeraha.
Yeah.
wameonyesha kufurahishwa kuwaona hao wachezaji. Huyu anasema nitamkumbuka Pacome sana. Na sisi tunasema tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kupona.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Tunamiss kiukweli,
Yeah.
Yeah.
tulitamani kumuona katika picha hizi.
Pacome hata kuwa sehemu ya msimu mzima unaofuata.
Mzima huyu. Yeah.
Labda kama katikati hapo Mungu akabariki.
Yeah. Akabariki.
Yeah.
Akarecover mapema.
Sawa. Yes, hayo ni Young Africans ambao kila kitu kuhusiana na Young Africans unaweza kukipata kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, haswa Azam TV Sports. Kila kitu kinachoendelea kule Bukombe kipo pale. Haya, tuende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. EEST bila shaka walikuwa wanaonyesha established, si ndio?
Established 1936.
1936. Na miaka 90 Simba Sports imeweza kutimiza, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Kwa hivyo sherehe za wiki ya Simba kuelekea Simba Day, lakini kikubwa wanatimiza miaka 90, sio mchezo.
Yes, miaka 90.
Ni miaka mingi kweli.
Mbwaduke, nilikusikia Kasuga ulikuwa unasema ya kwamba katika kundi hili letu hili huenda na sio huenda, Mbwaduke ametuzidi umri sisi wote.
Yeah.
Mbwaduke akaona mengi kaka.
Yeah.
Kaona mengi.
Yeah.
Kipi unakikumbuka zaidi katika miaka hii ya 90, katika ule muda ambao wewe umeweza, najua wewe hauna miaka hiyo 90, lakini katika umri wako wa kuijua Simba, kipi unakikumbuka zaidi?
Yeah. Kikubwa tutataja hiki cha karibuni ambacho naona kijua. Maana vipo vingi, lakini mojawapo wakati Simba na qualify kwenye hatua ya kwenda robo finali. Pasi ya Dilunga, Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama wakiwa kocha Uchebe anaopiga kwa kisigino kuelekea mwishoni mwa mchezo.
Bwana.
Ile ni miongoni mwa matukio makubwa ya kukumbuka.
Ile mpenja ilimkausha sauti kaka.
Yes.
Mkana Redevo yule.
Yeah. Yako mengi mengi. Naona hilo ni mojawapo pia kwa sababu ni katika nyakati za kuelekea jioni.
Naam.
Simba walikuwa wanahitaji bao la kuhakikishia waende katika hatua inayofuata.
Sawa sawa.
Watu vibe kubwa wamerundikana uwanjani, wamejaza uwanja. Halafu linafungua bonge la bao kama lile. Ni miongoni mwa mambo ambayo bila shaka ni ya kukumbuka.
Sawa.
Yeah.
Mambo ni mengi.
Yeah, mambo ni mengi,
Yani kweli.
Mambo ni mengi sana.
mengi, mengi.
Ya.
Vipi hat-trick ya King?
Kibaden.
Sasa hiyo mimi sikuiona.
Puta.
Hat-trick ya King au sio?
Hiyo sikuiona. Nimeisoma. Mimi nimejaribu ile ambayo nimeiona
Hiyo tunaisoma.
Kaiona.
Hat-trick.
katika mengi.
Ile
Ile mimi sikuiona.
ngoja kwanza Mufti. Mbwaduke, ile ya finali ilikuwa 90 ngapi ile ya shirikisho?
93.
Ya kina Bolizozo.
Ile uliona ile.
Hiyo 93 eh?
Hiyo akili ninayo ya kutosha, niko
93.
Hiyo uliona ile.
vizuri. Yes.
Kulikuwa kuna story hapa mashabiki wa Simba na Yanga waliungana kaka baada ya mechi.
Na story mengi.
Baadaye wakasema
Wakageukana. Uliona ile.
Unajua ule msisimko na ambao ilizua mengi ni kwamba kanuni za CAF, unajua bao la ugenini Wameenda away bila bila mwaka 93.
Bao la ugenini ya mwaka 93 ya.
Kocha King Kibadeni Mputa uliotoka kumtaja piga hat-trick mwaka huko 77, lakini ndo alikuwa kocha mzawa.
Yes.
Timu imetoka suluhu away Ivory Coast.
Away. Watu bwana ili
Kwa hiyo hapa mpaka taarifa zinaweza mpaka kanga zimeandaliwa nini nini.
Mpaka kanga.
wakaungana mabwana.
Akaja mwamba anaitwa Bolizozo akapiga zake mbili pa.
Wananchi wakageuka wenzao.
Sasa kwa nini unakumbuka ya hasi shekhe?
Wakati kuna fainali za juzi juzi hapa na Berkane.
Juzi hapa na RS Berkane.
Sasa mimi nimemuuliza,
Tuendelee Mufti.
Amepiga.
mimi mbona mnanichagulia upande, mimi nimemuuliza
Sawa.
Bwana.
mzee wangu.
Haya poa.
Ngoja tuone alichoandika Ahmed. Anasema vitu muhimu ambavyo mwana Simba unatakiwa kuwa navyo hivi sasa. Cha kwanza ni tiketi ya Simba Day na cha pili jezi mpya. Na nikwambie tu Kasuga, Idi Nonga na Mbwaduke, mimi natokea upande wa Tegeta kule, eneo la Tegeta kwa Ndevu pale karibu na msikiti mkubwa wa Ijumaa.
Yeah. Yeah.
Pale nimekuta tenti na kuna burudani za muziki, lakini kikubwa kinachofanyika pale, wanachama wa Simba wamekusanyika pale leo hii wanachangia damu.
Endelea na shughuli za
Yao,
Na mimi nimefanya
kijamii.
safi sana.
kidogo, sijaenda kuchangia kwa sababu ya muda, lakini nimehamasisha watu kwamba insha Allah, lakini pia nimehamasisha na wengine wajitokeze, hata kama sio shabiki wa Simba, wajitokeze kwenda kuchangia damu.
Utarudi lakini uende. Yeah.
Ni jambo muhimu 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 sana.
Sana.
Yes.
Yeah.
Haya, huyu ni Zaka za kazi.
Mzee wa vikripu
Mbona kaanza mapema?
Anasema na hawa wachezaji wawili unaweza kaona Faisal Salum Fei Toto, lakini Kipre Junior amerejea bwana, mitaa ya kule Chamazi, sio?
Kipre Junior.
Yeah.
Anasema sisi wa Kongo, angalia posti ina saa 10 zilizopita, saa 10. Kwa hivyo maana yake ni usiku.
Wakongo wa Chamazi.
Usiku wa kuamkia leo hii hapa.
Yeah.
Anasema sisi wa Kongo wa Chamazi tuna methali yetu inayosema tango mino ezali buka mokwa.
Mokua.
Akitafsiri anasema vunja mifupa kama bado meno yapo. Unafikiri
Hapa kakuwekea wamba.
hii methali
Au hiyo tunasema watu kutoka department ya ubunifu Azam FC.
ndio?
Yaani hapo una Kipre, hapo una Fei.
Umo una magoli na assist.
Yeah. Ni kweli kwa sababu huyo Kipre anaondoka magoli 9 assist 9.
Lakini
9.
Feitoto anapiga goli 15 assist 9 msimu uliomalizika.
Mchezo.
Kwa hiyo Kasuga najaribu kujustify ulichokisema, magoli na assist.
Magoli.
Ni kifurushi hicho.
Kwa hiyo
Lakini hii vunja mifupa hii kama bado meno hii yapo. Si ndio? Wenyewe wanasemaga kama bado meno ipo. Nakumbuka katika
inawezekana ikawa ni sehemu ya kuja kupimana umri pia.
Yeah.
Nakumbuka wakati anakuja Tuisila Kisinda alikuwa anaita mashine ya kupima umri.
Yes, nakumbuka.
Kwa hiyo hii Azam saizi hao watu wawili amna hapo kaongeza na Nado upande mmoja.
Yeah. Na iliwapeleka ligi ya mabingwa hii.
Kwani kuna timu
Sababu alimaliza wa pili kwenye ligi.
inaweza
Polisi watapimwa. Polisi ndio watakuwa wa kwanza.
Timu zipo nyingi kaka.
ni polisi? Hii methali na polisi. Yes, kuna mtu hapa anasema Nasri anasema Nasri Abubakar anasema hii kombe ilitupeleka CAF Champions League.
Yeah, yes.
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 Yeah.
Walimaliza nafasi ya pili.
Yeah. Lakini wengine wanasema huku wamemtambulisha Shasha. Huyu chini hapa anasema Kings Media anasema wamemtambulisha Shasha. Yeah, timu kubwa, timu bora na bidhaa bora. Nafikiri hiyo ndio kauli mbiu pia ya Azam FC.
Ya Azam.
Haya, twende kwenye posti nyingine tuone ni zilizobamba, na ndio maana tunasema ya kwamba haya mambo ya mitandaoni usikaze ubongo sana, unaona kama vile unaguswa.
Yeah.
Bana, huyu ni kijana ambaye yupo ndani ya jengo hili la Azam TV, anafanya field kwa sasa, lakini ni miongoni mwa vijana ambao wana inspiration katika masuala ya michezo na anakuja vizuri, anaitwa Jack Anangisi. Ameandika andiko refu na yes.
Anaingia huo mkeka
Mkeka mrefu na hapo tumeukata.
Na kaanza na Afrika Mashariki.
Lakini kikubwa yes, yani mpaka ukurasa hautoshi. Lakini kikubwa anasema anawasifia Young Africans na idara ya habari ya Young Africans kwa namna mambo yao huwa wanayafanya hasa katika kutambulisha wachezaji.
Wachezaji.
Paragrafu hii akisema kila wanapotambulisha mchezaji mpya hawatangazi jina tu, bali hujenga simulizi linaloamsha hisia, hamu na mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki na wadau wa soka. Ni kweli hivyo?
Kabisa.
Yeah.
Kwanza jana tukaanza bana, Shalulile mbona hafiki?
Ndio.
Nimeona Afiki tayari hiyo.
Wewe bwana huko wewe vipi unaona uoni? Tayari gumzo lilikuwa lishaanza.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Baadaye ikaja story ya watu wengi waliojitokeza pale. Kwa hiyo gumzo
Na kufika hapo ilikuwa what a player.
Ya what a player pia.
Ambayo wameiteka, sio?
Na tuwe tayari Waduke, huyo mbuzi unayemuona huyo
Maana alianzisha sio? Yeah.
Huyo hapo.
Peter akianza kushangilia hivi, kuna siku tutaitwa tunywe mbuzi ya mbuzi.
Yeah.
Tunywe supu ya mbuzi.
Mbuzi hapo.
Supu ya mbuzi. Haya, na Ali Kamwe ameonyesha kukubali hilo andiko la Anangisye.
Kubali.
Kwa hivyo kijana anakuja vizuri, aendelee kushikilia hapo hapo aliposhikilia, si ndio?
Wewe unaambiaje Anangisye?
Yeah, kabisa.
Haya, hivi aweke kwenye frame kiukweli.
Aweke kwenye frame.
Hivi kama ndugu yako amekutana na changamoto, unatakiwa kumtupa?
Hapana.
Never.
Hapana, ubinadamu
Yeah.
Huwezi.
usemi hivyo. KMC wapo jamani.
Yeah.
Pamoja na kwamba hatutokuwa nao katika NBC Premier League msimu huu unaoanza kesho kutwa, lakini wapo na wanasema hii tunarudi, hii tunarudi.
Safi.
Kikosi chetu kimeweka kambi mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya pre-season kujiandaa na msimu mpya wa 2026-27. Lakini maswali makubwa ni kwamba msimu wa mashindano yepi, mbona mjataja? Ndio kwenye comments ikiwemo hapa Katanga Omi anauliza msimu mpya wa ligi gani?
Mjaweka.
Mbona
Acheni nongwa jamani.
Inajulikana.
na Halidi Chukuchuku huyu hapa anasema come on Kino Boys.
Na wakati na chukuchuku kashaaga kala nyoya huyo.
Lakini
Chukuchuku kaaga ujue.
Wewe unazo taarifa?
sina.
Mufti alikuwa bado kombe la dunia.
Chukuchuku hayupo hapo saizi.
Bwana, yaani timu imeshuka, yeye hajashuka.
Amegoma.
Amegoma
Amegoma.
Amegoma.
kama wachezaji wengine. Haya basi sawa, Ibrahim Kasuga, hayo ni miongoni mwa mambo ambayo tumeweza kuyakusanya katika mitandao ya kijamii. Nikurejeshe ama nirejeshe kijiti hichi kwako wewe uendeshe.
Ila sorry, kuna mtu wako mmoja mkorofi sana anasema msimu mpya ni kwa ajili ya Premier League tu, sio champion. Sasa kwani ligi nyingine hazina msimu?
Kuna NBC Championship nayo kuna
Ati.
Zipo.
Cup na yenyewe pia itakuwa inafuata. Mufti, mimi
Wakorofi sana watu wako mtandao.
Kabisa kabisa.
nikushukuru sana kwa kuweza kushare pamoja nasi.
Yeah.
Tumeona hiki ambacho mtandao unazungumza, na tuseme kesho tena.